Kuna kaklipu kamoja nilikaona, klipu moja hivi ya Mwalimu Mwakasege. Sasa sijui alikuwa anafundisha kitu gani, sababu nikaona nikakipande tu kama ka sekunde kadhaa. Kanasema, alikuwa anaongea mfano mstari ule kwenye Biblia inasema uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu, na Kristo aliye uhai wenu atakapofunuliwa. Akasema uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Akatoa mfano akasema, ukichukua panzi, yule panzi ukamweka kwenye chupa jeupe, yule panzi ukamweka kwenye chupa jeupe, afu ukaliweka chini hapa, kuku watakuja wakiangalia ile chupa wanaona panzi ndani yake. Kwa wao wanakuja kudonoa panzi. Akidonoa panzi anakutana na chupa, anadonoa chupa. Akidonoa chupa panzi anaruka na hama anaenda upande mwingine. Kuku naye anafuata, akidonoa anadonoa chupa. Hamgusi ile panzi. Na panzi mule ndani anashtuka, anarukia pengine. Amen. Amen. Akasema ndivyo adui anavyofanya. Umefichwa pamoja na Kristo ndani ya Mungu. Afu na Kristo ndiye uhai wako. Amen. Sasa yule panzi kuruka haruki kwa sababu ya kuku. Amemwona kuku, anaruka kwa sababu amesikia sauti ya kuku akidonoa. Akasema ndio Wakristo wengi wako kwa namna hiyo. Shetani anakuja anakuona. Kuku akiangalia haoni chupa, anaona panzi. Na ndio anaenda na donoa pale, kumbe kuna chupa. Kwa shetani akija, yeye anawinda kukudaka mahali, kukukamata mahali, kukupiga mahali. Kumbe uko ndani ya Mungu. Kwa akidonoa, wewe hakugusi. Anamgusa Mungu, uko ndani ya Mungu, anamgusa Mungu. Kinachokufanya utikisike, uogope, uhangaike ni kwa sababu unasikia mlio wa kuku akidonoa, unasikia mlio wa adui akidonoa. Kwa shetani akidonoa, wewe unaruka. Akidonoa, wewe unaruka. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Umelala njaa siku moja, ushachanganyikiwa. Ukiamka mfukoni mwako hamna tamia, ushapaniki. Ukifanya kabiashara kidogo ukipata hasara, ushachanganyikiwa. Ni kani ni kamlio ambao adui anagonga. Mtu akija akakutukana kidogo, ushachanganyikiwa. Ni kwa sababu umefichwa ndani ya Mungu. Ila wewe unaruka kwa sababu ya ile milio. Amen?
Amen.
Kwa unachotakiwa kufanya ni nini? Ukisikia shetani amedonoa, unamwambia achana na mimi. Ukisikia shetani amedonoa, hauruki, unabaki pale pale. Unamwambia nimefichwa ndani ya Mungu. Hauwezi kunipata kwa jina la Yesu. Maana jina la Bwana ndio ngome imara. Nasema na wao wanakimbia katika jina hilo, jina hilo watakuwa salama. Nasema jina la Yesu ni ngome imara, na wao wakimbilia katika jina hilo watakuwa salama, watakuwa salama. Kwa usalama kwa Mungu ni uhakika 100%. Si ndio? Kwa ukiona kuna jambo limetokea, unabaki pale pale.
Amen.
Unasema kwa jina la Yesu siyumbishwi, kwa jina la Yesu siangushwi, kwa jina la Yesu siharibiwi, kwa jina la Yesu siondoshwi. Ninabaki imara. Sababu inasemaje? Asemaje? Wamtegemeo Bwana watakuwa kama mlima Sayuni, hawatatikisika bali wakaa milele. Kwa Mungu alivyokudesign, alikudesign kwa namna ambavyo hauwezi kutikiswa na jambo lolote lile. Shetani hana mamlaka ya kutikisa, hana uwezo wa kutikisa. Anaweza akaja akadonoa, ila kukukamata hana uwezo. Anaweza akaja akakudonoa, utasikia sauti ndio, utaona changamoto ndio, majaribu yatakuja ndio, kashikashi zitakuja ndio, kuna masumbufu yatajitokeza ndio, lakini uwezo wa kukuharibu hana, uwezo wa kukuangusha hana, uwezo wa kukuyumbisha hana. Utaona majitu Misri, ila hana uwezo wa kukumeza, sababu Bwana ameshakuahidia Kanani ni ya kwako. Kwa utaona majitu Kanani, ila hayatakuangusha. Utaona bahari ya Shamu, ila haitakuzuia. Utaona Waamaleki, ila ushindi ni wa kwako.
Amen.
Tunaelewana? Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Farao atasema simwachii huyu mtu aende, ila Bwana anasemaje? Nitaachilia malaika wangu usiku huu, atapita katika nchi ya Misri, atapiga mzaliwa wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama, na atafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri, maana mimi ndimi Bwana. Kwa unamwamini Bwana kwamba kila mahali ambapo kuna Misri ya kwako na kuna miungu imekushikilia, Mungu ataachia malaika wake, atapita kwenye mazingira fulani fulani, kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, atapiga kila kinachogusa.
Amen.
eneo la kwako, kinachozuia uchumi wa kwako, kinachozuia afya ya kwako, kinachozuia watoto wa kwako, kinachozuia ndoa ya kwako, kinachoharibu maisha ya kwako, Mungu atapita na panga zinazowaka, atapiga kila kinachozuia na utatoka kwa ushindi. Anasema nitakupa malaika mwenye jina langu ndani yake, atakayeenda mbele zako, atawapiga Wakanaani, Wahiti, Waperizi na Wayebusi, na atafika kwenye ile nchi ya ahadi ili ukapate kuimiliki. Kwa hiyo namwamini Bwana, sababu kwenye Zaburi 91 mstari wa 11 na 12 inasema, kwa maana atakuagizia malaika zake, wataenda mbele zako na mikononi mwao atakuchukua ili usijikwae mguu katika jiwe. Kwa hiyo naamini kwamba kuna malaika wa Bwana ambao Mungu amenipa, wanaenda mbele yangu, na huyo malaika mmoja wapo ana jina la Bwana ndani yake, atanipigania kwenye kila aina ya vita. Adui akisimama, malaika atapigana badala yangu. Adui akiinuka kwenye uchumi wangu, kwenye kazi yangu, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye mahusiano yangu, kuna malaika ambaye atasimama mwenye jina la Bwana ndani yake. Anasema hautapigana wewe, anasema atakupigania, atawapiga Wakanaani. Kwa atapiga mizima nyumbani kwenu, atapiga majini ambayo tupiliwa kwako, atapiga uganga na chambo macho kwenye maisha yako, ili kukufikisha kwenye nchi ya ahadi, ili umiliki na kutawala sawa sana Bwana alivyokukusudia. Mpe Yesu makofi kama unaamini. Kama unaamini mpe Yesu makofi. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya malaika zako. Asante kwa ajili ya ushindi wako. Asante kwa ajili ya neema ambayo umenipa. Thank you Jesus. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na usultani na wakuu wa giza hili na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya. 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 Tukae tusikilize neno. Amen.
Amen.
Unamwamini Mungu?
Amen.
Kuishi kwa imani.
Amen.
Kwa ukiondoka hapa, usiondoke maombi yote umeacha kanisani. Ondoka na maombi yote umeondoka nayo. Amen.
Amen.
Alafu nguvu za Mungu huwa hauzihisi kwa mwili. Nguvu za Mungu ni kitu cha rohoni ambacho unaamini kwa jinsi ya rohoni. Kwa amini kwamba zipo, amini kwamba zimenifunika, amini kwamba natembea nazo, amini kwamba naenda nazo, amini kwamba nakaa nazo, nikilala zipo, nikiamka zipo. Anasema kwamba utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Baraka ni nguvu ya Mungu ambayo kwenye maisha ya mtu inatenda kazi kwenye maisha yake, kumfungulia milango hapa na pale na kumfanikisha kwenye mazingira mbalimbali ya maisha yake. Kwa hiyo baraka kama anasema utabarikiwa ulalapo na uamkapo, uingiapo na utokapo. Kwa maana yake mahali popote pale ulipo kuna nguvu ya Mungu ipo imekufunika na inatembea na wewe. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa unasema da, sasa pastor mbona saa 5 kamili tunawahi? Tunawahi, usiogope. Huu muda mwingi sana. Muda mwingi Huu muda mwingi sana.
sana.
Wiki iliyopita naanza kufundisha juu ya wanafunzi. Tuweka kidogo, tuongee kidogo juu ya wanafunzi. Wanafunzi ni utaratibu au ni mfumo ambao umewekwa au na kuwepo kwa ajili ya kupata maarifa na mafunzo fulani juu ya eneo husika, juu ya utaalamu fulani, juu ya eneo fulani. Amen.
Amen.
Mungu tunakushukuru mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa Bwana. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yuko pamoja na sisi mfalme. Unasema Roho wako ni mwalimu wetu Bwana. Tunakaribisha Roho Mtakatifu atamia neno lako. Pumzi yako Bwana iwe ndani ya neno lako. Maana unasema neno lako lenye pumzi yako ndio linalofaa kwa kufundisha, kwa kuonya, kuadabisha na kuhuisha. Ndivyo unasema kwenye Timotheo Bwana, neno lako unasema unatazama neno lako ili upate kulitimiza. Asante mfalme wa amani, maana neno lako linakwenda kutimizwa. Pumzi yako Bwana ikabebwe ndani ya neno hili, likawe ni taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia za kila mmoja ambaye anasikiliza Bwana, ili ufalme wako upate kujengwa na kuimarika Bwana. Tuishi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo wanafunzi Nadhani kwa tafsiri kwamba ni utaratibu au mfumo ambao umewekwa kwa ajili ya mtu kupata maarifa na ujuzi fulani juu ya eneo husika, iwe ni ya mambo ya mwilini au mambo ya rohoni. Lazima upate maarifa na ujuzi, ni vitu vitofauti. Maarifa na ujuzi juu ya eneo husika. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa maarifa ni chombo cha kufikisha taarifa, na wakati ujuzi ni njia ya kuambukiza. Mafunzo ni njia ya kuambukiza ujuzi. Kwa sababu kama vile anataka kutuchanganya. Amen. Nimekwambia hivi, wanafunzi ni mfumo au ni utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya mtu kupata mafunzo na maarifa juu ya eneo fulani. Okay. Mtu anaenda kusoma udaktari, atasoma masomo yanayohusiana na udaktari na ataenda kufanya mazoezi apate udaktari, si ndio? Mtu anataka kujikita vizuri kwenye sanaa, ataenda kusoma, kuna degree za sanaa, ataenda kusoma. Mtu atataka kuwa mwalimu, mafunzo yake anapata, anaenda kusoma ualimu na anapata na mafunzo ya ualimu. Huo ni wanafunzi. Sasa maarifa ni chombo cha kufikisha taarifa. Amen. Na wakati mafunzo ni njia ya kuambukiza ujuzi. Tumeelewana?
Amen.
Mafunzo ni njia ya kuambukiza ujuzi, ila maarifa ni chombo cha kuwasilisha taarifa. Hivi information ndio taarifa? Au information kwa Kiswahili ni nini? Eh? Ndio taarifa hivyo, si ndio? Sawa. Kwa tofauti yake ni nini? Ni kwamba mafunzo yanatoa elimu ambayo ni practical. Ambayo nini sasa? Elimu ambayo ni practical, ambayo inaweza ikawa applied. Practical and applicable knowledge. Tofauti ya maarifa na mafunzo. Mafunzo yanakupa mazingira, yanakutengeneza mazingira na mfumo ambao yale maarifa uliyoyapata uweze kuweka kwenye matendo, ukaya-apply ili yakuzalishie matunda. Ndio maana mtu anaenda kusoma udaktari, anasoma miaka 5, anapata taarifa. Wakati huo huo kwenye ile miaka 5 kuna miaka ikifika anaanza kuwa na rotation, wanaenda maudini. Kule odini ni kupata mafunzo. Na akimaliza anaenda mwaka mmoja, mwaka wa sita wa internship, mwaka mzima anajifunza kwa njia ya vitendo. Ili nini? Ili kumwezesha, kumpa uwezo na kumtengenezea mazingira ya kuchukua yale maarifa aliyosoma darasani aweze kuyaweka kwenye matendo. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Sasa sikiliza. Kwa hiyo maarifa binafsi hana uwezo wa kuchukua mahali pa mafunzo. Maarifa ambayo umesoma, unaweza kusoma vitabu, unaweza kusoma Biblia mwanzo hadi mwisho, kila mwaka ukamaliza kitabu, ila ukimiss, ukikosa eneo la mafunzo, sababu maarifa hana neema, hana uwezo wa kuchukua nafasi kwamba usome tu afu no. Kwa wale ambao, sikiliza, unaweza kwa wale ambao wako kwenye makazini hapa, hata katoka mtu chuo ana first class au hata na A zote, mpe kazi, hajui kitu. Alafu kuna mtu pale yeye pengine hata hajaenda shule, ila amekaa pale miaka na miaka, ile eneo amelimaster, anajua kila kitu. Kwa yeye amekuwa trained, amepata training, amepata mafunzo kwa njia ya vitendo.
Kiasi kwamba anajua vitu kuliko mtu ambaye amesoma darasani anapata maarifa, kwa sababu maarifa hayana uwezo wa kuchukua sehemu ya mafunzo. Wile unasoma engineering, si ndio? Mwaka wa 4. Mwaka wa 4, yuko mwaka wa mwisho. Wewe inatakiwa saizi hata ukiacha chuo uwe na uwezo wa kutujengea barabara. Si ndio? Mwaka wa 4 sasa ndio unaenda kumaliza, bado miezi mingapi tu. Sawa? Lakini ukichukua engineer ambaye ametoka shule special, fresh, hajaenda kwenye mahali ambapo wanatengeneza mabarabara, wanajenga majengo, akajifunza kwa njia ya vitendo, ukimpa hivi atachanganyikiwa. Amen?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Utashangaa mtu amepasua kichwa badala ya mguu, au amepiga operation ya mguu badala ya kichwa. Ni kwa sababu maarifa binafsi ambayo umesoma, umefundishwa, umesikiliza hayachukui nafasi ya kujifunza kwa vitendo. Amen? Amen? Miaka nyuma kidogo kuna dada mmoja nilikuwa naongea naye, kipindi bado yuko shule, amemaliza O level na kana kaa kwetu. Sasa nikamwangalia naona ana potential. Yule dada alikuwa ni potential, alikuwa. So hadi zaidi potential kama ataamua kukaa vizuri. Aliyo dada alikuwa ni potential sana. Nikaanza kumwambia wewe yani unajua yani nikaanza kujifunze moja hiki na hiki, hiki na hiki, akanapiga chenga. Namtia vitabu soma hivi anapiga chenga. Namfundisha vitu anapiga chenga. Anasema mimi sina mpango wa kuwa kiongozi. Nikamwambia hata kama una mpango wa kuwa kiongozi, utajikuta umekuwa kiongozi. Kuna uongozi ndani yako. Anasema mimi sina huo mpango. Nikamwambia okay, hata kama una mpango utajua kuwa kiongozi wa familia yako. Utakapoolewa utakuwa ni mama wa familia. Uongozi haukimbilii, utakuwa kiongozi wa familia yako. Akakataa. Amen. Amen. Akaenda shule A level. Alipoenda kuna vitu nikamwambia, na nikamwambia utakapotaka kufanya maamuzi yoyote kabla hujafanya nitafute namba yangu hapa. Hata ukiwa shule kuna maamuzi yatakuja. Yakija yale maamuzi kabla hujafanya nitafute, kuna kitu nakwambia. Hakusikiliza, akaenda, kuna maamuzi kweli akamkuta, akaharibu maisha yake mpaka leo. Mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu maarifa unayoyasoma hayachukui nafasi ya eneo la vitendo. Amen. Amen. Hata kama mtu una uongozi ndani yako, Mungu, kuna wewe viongozi wanapikwa kwa njia ya vitendo, wanakuwa trained. Hata kama Mungu umezaliwa, kuna traits za uongozi, kuna chembe chembe za uongozi ndani yako zimo. Unatakiwa ukae mahali zipikwe, zinolewe, ziimarishwe ili uwe kiongozi mzuri na kiongozi shupavu, kiongozi mwenye manufaa. Amen. Haleluya. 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 Nisema kama unataka kuitikia simu mlango uko wazi. Sawa, simple tu. Yaani kama hauko hapa, mlango ule pale. Sawa, si ndio? Mwambie jirani yako. Mwambie jirani, toka basi.
Jirani, Toka basi.
Sasa mwambie mbona bado umekaa? Mwambie mbona bado umekaa?
Mbona bado umekaa?
Alafu nakuitikia uraki.
Alafu kuitikia utaki.
Mwambie ukibaki itikia.
Ikitikia.
Hawezi kuitikia.
Hawezi kuitikia.
Mlango ule pale.
Mlango ule pale.
Amen.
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 Ambe sasa kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Nikisema kitu asipoitikia, wewe nishtue, nitamtoa nje mwenyewe. Si ndio?
Yes.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliposema si ndio, nani akuitikia? Maana nimesikia amen moja tu. Unapoona mtu yoyote ni mtaalamu kwenye eneo fulani, ni bingwa kwenye eneo fulani, ni mtabe kwenye eneo fulani, ana ubora kwenye eneo fulani, ameupata kwa njia ya vitendo. Mtu yoyote ambaye anataka ajijenge mwenyewe, ajijenge mwenyewe, asimame mwenyewe, ajiimarishe mwenyewe, huyo na uhakika ataanguka mwenyewe. Mtu yoyote tafuta duniani ambaye anasema mimi nataka nijijenge mwenyewe, nisimame mwenyewe, nijiimarishe mwenyewe, huyo mtu ataanguka mwenyewe. Mungu alivyoweka utaratibu ni kwamba aliweka utaratibu kwa namna ambavyo maarifa na ujuzi unaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine.
Hakuna mtu ambaye atajipatia maarifa mwenyewe na ujuzi mwenyewe. Ndio maana Biblia ikasema hivi, mtu ajizaniaye kuwa amesimama aangalie asianguke. Na akasema mtu ajizanie kwamba anajua mambo, huyo hajui kitu. Kwani kwa sababu Mungu aliweka utaratibu ni kwamba maarifa na ujuzi ameweka utaratibu kwamba unaambukizwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hakuna mtu ambaye atapata maarifa kutoka kwa Mungu moja kwa moja au ujuzi wa Mungu moja kwa moja. Mungu atakusemesha kitu, ila pia atakudirect. Kuna mambo ambayo atadirect kwa watu. Ndio maana Kornelio pamoja na kuomba kwake kote na kutoa sadaka daima, Mungu aliona huyu jamaa huyu haambatani na watu wengine, hawasikilizi wengine, hatafuti watu wengine. Akamwambia, sikiliza wewe, utaomba mpaka utachoka. Chukua watu, tuma kwenye kuna mtu mmoja yupo kwenye mji wa kule unaitwa Yafa, kwenye nyumba moja ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, ana mgeni mmoja anaitwa Simoni Petro. Watume watu wawili waende kwake, wamwambie kwamba aje, kuna mambo anayopaswa kukuambia wewe. Unadhani Mungu alishindwa kumwambia direct? Unadhani Mungu alishindwa kumwambia direct? Hakushindwa. Kama alikuja akampa taarifa, akamwambia anatuma watu. Maana nini? Kuna mambo ambayo Mungu amedeposit ndani ya watu, utayapata kwa watu. Ukijitenga, umejitenga na yale mambo, umejitenga na yale maarifa, umejitenga na ule ujuzi, ukiambatana nao, ndio maana Biblia inasema chuma hunoa chuma, ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Kwa anajua kabisa kwamba kuna mambo ambayo nimeweka ndani ya watu, kuyapata ni kwa watu wengine. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana kiongozi yoyote kama hana mtu ambaye amemrithisha ule uongozi, uongozi wake umeshafeli, hata kama unaonekana huku juu ni mkubwa kiasi gani. Sawa?
Amen.
Mtu yoyote kwenye jambo lolote, uwe ni mfanyabiashara, kwenye biashara yako ukishindwa kumrithisha mtu mwingine, umefeli. Uwe ni una taaluma fulani, kwenye taaluma yako umeshindwa kumrithisha mtu mwingine, umefeli. Uwe una ujuzi fulani, una ujuzi ukishindwa kumrithisha mtu mwingine, umefeli. Ndio maana kwa mafundi kama nyie, inatakiwa vibarua wa kwenu baada ya miaka miwili mitatu wewe una ujuzi kama wa kwenu, kwamba hata nikiondoka nikimpa kazi anza kafanya kama vile mimi nipo. Tunaelewana?
Yes.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka utaratibu. Yesu mwenyewe aliambia wanafunzi wake, alimwambia Petro, njoo nifuate, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Nitafanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, ila kuna waliokubali kumfuata na wakakubali kufanyika kuwa wavuvi. Kwa alikuwa anaambukiza kwamba ili nikiondoka utumishi wangu usiishe, ili nikiondoka huduma yangu na Yesu. Sio unaondoka na huduma yako imeondoka. Unakufa na biashara yako inafia hapo hapo. Unaondoka na taaluma yako imeishia hapo hapo. Unaondoka na mradi wako umeishia hapo hapo. Umeondoka na utumishi wako umeishia hapo hapo. Unaona unakuwa umefeli. Hata kama ulifanikiwa sana, ile unakuwa umefeli. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana Yesu akawatafuta mitume wake, akawavuta karibu, na alivyowavuta karibu akawafundisha yale kwa njia ya maarifa na kwa njia ya vitendo. Maana alikuwa anawaambia, then anawapeleka mahali, anafanya kitu wanaona, anaenda mlimani pamoja nao, anaomba. Akirudi mbele anaambia, amkeni, ombeni. Si ndio? Mathayo sura ya 26. Anaenda mara tatu, anarudi anaambia, amkeni, ombeni. Roho ila adhira, mwili ni dhaifu. Amkeni, ombeni. Kwani kwa sababu alikuwa anawafundisha pia kwa vitendo. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 20, sura ya 3 walifanya muujiza wa kumponya yule kiwete aliyekuwa kwenye mlango unaitwa Mzuri. Ile lango la hekalu, akiomba sadaka, akiomba msaada. Petro na Yohana walipomponya wakakamatwa, wakapigwa mijeledi, wakakataza msihubiri tena kwa jina la Yesu wala kwa nguvu za Yesu. Na walivyokuja pale wakaulizwa, wakaambiwa kwamba hatuwezi kuacha kuhubiri kwa jina hili, tutafanya yale tuliyoyasikia na kuyaona. Yohana, waraka wa Yohana anasema kwamba yale tuliyoyasikia kwa masikio yetu, tukayaona kwa macho yetu, tukayapapasa kwa mikono yetu, mambo ya habari ya neno la uzima. Kwa maana Yohana anasema sisi tunachokifanya ni mambo tuliyoyasikia kwa masikio, tukayaona kwa macho, na mikono yetu ikapapasa. Maana tulifundishwa tukasikiliza, then tukapelekwa kwenye mazoezi, tukafanya training Yale tuliyosikia tukaya practice. Ndio maana Yesu anasemaje? Aliwatuma mitume wawili wawili, akawapa na mafuta, akamwambia kapozeni wagonjwa, ingieni kwenye nyumba mbalimbali. Kwani ameshakaa nao miaka, anawafundisha kwa njia ya kusema nao na kwa njia ya wao kumuona. Ila alipotaka kuondoka akasema, nikiondoka sijawatest, nikajua wamepungua wapi, nikarekebisha mapungufu yao, sitawaacha wakiwa vizuri. Nikiondoka wakitishwa watakata tamaa. Akawatuma wawili wawili, wale mitume 12. Baadaye akawatuma 70, akawatuma waende. Waliporudi akawauliza, nilivyowatuma mlipungukiwa na kitu? Petro akasema hatukupungukiwa na kitu chochote. Akajua hawa wameiva. Mara ya kwanza aliwatuma wakaenda. Mara ya pili alipowatuma aliwapa sharti, akaongeza sharti, mkitoka msimsalimie mtu njiani, usichukue fimbo mbili, usichukue mikoba miwili, wala usichukue kanzu mbili. Alikuwa anawafundisha kujitegemea, kwa sababu hiyo kwamba ukiingia kwenye utumishi, ukiingia kwenye kazi, nikikupa assignment, jicho lako lisiangalie mtu, usiangalie msaada kutokea pengine. Ndio maana usichukue nguo mbili, usichukue kanzu mbili, usichukue fimbo mbili, usichukue mkoba. Maana usibebe chochote. Nenda wewe kama wewe bila chochote mkononi mwako. Na usimsalimie mtu njiani, maana usiseme na mtu juu ya habari ya mambo yako. Nenda, mimi nitawajibika asilimia 100. Alikuwa anawatrain kwamba nikiondoka hapa, hata mkikosa kila kitu, mimi niwe kila kitu kwenu. Na walivyorudi akauliza, nilivyowatuma bila kitu, mlipungukiwa na chochote? Akasema hatukupungukiwa. Ili nini? Ili kuwatengenezea msuri kwamba hata nikiondoka mtaweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna swala la kufundishwa kwa maneno na kuna swala la kufundishwa kwa vitendo. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ubora wa chochote ambacho tunataka kuwa umefichwa kwenye vitendo. Hakuna maana kuwa na mtu mwenye PhD, kuwa na mtu mwenye degree 7, degree 5, ila uwezo wa kumanifest mwilini hana. Haijalishi una maarifa kiasi gani ndani yako, ila vitendo ndivyo vitakavyodhihirisha yale unayoyafahamu. Na haijalishi umefundishwa kiasi gani, usipoweka kwenye vitendo na umepoteza. Amen. Amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu matendo ndio yanayojenga ubora. Mazoezi ndio yanayojenga ubora. Ubora wa mtu kwenye eneo fulani umefichwa ndani ya mazoezi yake. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Ukitaka kuwa bora kwenye eneo lolote, jipe mazoezi ya kutosha kwenye hilo eneo. Ndio maana shuleni ukitaka kuwa concord kwenye eneo fulani, wakati nasoma nilijitamkia kichwani kwamba nataka nijitengeneze mazingira ambayo kwenye eneo la biology kitu niwe nimekisoma, niwe sijakisoma, nisiwe na uwezo wa kushindwa swali. Wife, mke wangu hapa ameuliza, nisoma naye shule moja, niwaga mwalimu wake wa biology. Hata uje usingizini nipe swali lolote, nilikuwa na uwezo wa kujibu. Ila ilikuwa haipiti siku sijasoma biology. Vile vitabu vikubwa vikubwa vile, wanaita BOS na BS. Sawa? Sawa?
Amen.
Kuna kipindi niliamwaga na nikasema kwamba nataka kwenye eneo la geography swali lolote linalokuja kwa njia yoyote nisilishindwe. Wale tusomaga zamani tunajua, nikatafuta Msabira. Unajua vitabu vile vitabu vya Msabira? Nikatafuta vya Msabira nikameza. Yaani nasoma ambacho sielewi na kalili hivyo hivyo. Ilifika mahali shuleni umeme ukikatika, watu wanakuja kitandani, Tutuba, tufundishe kitu fulani. Naambia nipeni topic, tufundishe geography, naambia nipeni topic. Wanipa topic. Hata gizani naweza nikaongea kila kitu. Kwa nini? Sababu nilikusudia. Alafu nikaamua. Ndio maana mpaka leo nina miaka zaidi ya mingapi? Nadhani karibia zaidi ya 20 au zaidi ya mingapi? Sijasoma biology, ila hata ukiniuliza swali sishindwi. Sababu nilikusudia kwamba hamna itakalonitoa. Kwa sababu gani? Sababu niliamua. Sawa? Sasa na nilikuwa najipa training wapi? Niona nikimaliza kusoma natafuta mtu wa kumfundisha. Naambia njoni tusome. Nawaelezea ili nini? Sababu nikifundisha kinakaa mara mbili. Ila wale wenye roho ya uchoyo, unasoma na vitabu unaficha. Ndio maana unafeli. Anasoma anaficha. Nasema kitabu fulani sina, kumbe anacho. Haujui kwamba ukifundisha unaelewa mara mbili. Amen.
Sasa sikiliza, kwani sababu ubora wa mtu yoyote kwenye eneo lolote umeficha kwenye mazoezi. Nenda kwa watu wa bondia, nenda kwa watu wa mpira, sawa? Unasikia sijui Messi, Ronaldo, ukiangalia namna wanavyofanya training zao ni tofauti na wengine, si ndio? Tofauti na wengine. Kuna mchezaji mmoja unaambiwa alikuwa anafika kwenye mazoezi masaa mawili kabla wengine hawajafika. Sikumbuki kama ni Ronaldo huyo, Ronaldo wa zamani au ni Messi. Mimi sifuatagi mpira, ila kuna wanavyovisikiaga. Kuna mmoja alikuwa akifika uwanjani masaa mawili kabla, anapiga mpira golini mara 100. Wakiondoka baada ya mazoezi, anajifunza tena kupiga mpira golini mara 100, ndio anaondoka. Kwa wanamkuta na wanamuacha. Kesho kisha kuta akifika golini akifunga, anamshangaa. Anafanya mazoezi binafsi mengine, si ndio? Si ndio?
Amen.
Kuna timu moja hapa Bongo ikaanza kusemwa, oh, wanatumia sindano, wanatumia sindano, si ndio? Kwa wale wanaofuatilia mpira wanajua, au mimi navionaga kwenye social media vinavyonaga, si ndio? Wanatumia sindano, wanatumia sindano. Yule kocha aliyofukuzwa wa timu hiyo, siku moja nilikuwa nisikia kipi chake akasema, hawa wenzetu kwa nini tunawafunga kila mechi? Kwa sababu nawajua wao wakicheza tunawapaga ndani ya robo saa wanaanza kuchoka. Kwa mwanzo watakuwa na spidi. Kwa sisi tunakaa nyuma, tunakuwa tunakaba wasipate rango. Ila wakishacheza robo saa au nusu saa walishachoka. Sasa sisi ndo tunafunguka. Kwa sababu wao walishachoka tayari, sisi ndo tunaanza kushambulia. Mwisho wa siku tunawafunga. Na ndio maana unakuta mara nyingi akasema, ndio maana mara nyingi tunafungaga kipindi cha pili, sababu wenzetu wanakuwa washachoka. Sawa? Mimi nikaanza kufuatilia taratibu. Nikaona wale majamaa wanapiga mazoezi. Si ndio? Halafu mbali na kupiga mazoezi, ukifuatia wale watu ambao ni mastar, wana mazoezi wenye mengine binafsi. Yaani wanafanya mazoezi kambini, ila wana matrainer wa kwa kibinafsi, wanafanya training kibinafsi pembeni. Hauwezi kulingana na mtu ambaye hajibidishi kwenye mazoezi, si ndio? Si ndio? Sikiliza, tunaweza tukafundisha maombi mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, mwaka 1870 mpaka mwaka 2500. Sawa? Ukaishi miaka 900 kama wakina Nuhu, na bado kwenye eneo la maombi usiwe na huo uwezo. Tunaweza tukaongea habari ya neno, tukafundisha mambo ya neno miaka 700 umo tu, na bado lisikufaidie kitu, kwa sababu kama hauna mazoezi binafsi, kama haujibidishi kibinafsi, haujitumi kibinafsi, my friend, hautapiga hatua. Ubora kwenye eneo lolote ni matokeo ya mazoezi ya mtu binafsi. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Imagine kama Yesu mwenyewe aliona kwamba wanafunzi wake hawatapiga hatua yoyote mpaka kwanza wamefanyishwa mazoezi, wamefundishwa kwanza, then wakapelekwa kazini kufanya. Wewe ni nani ambaye unadhani kwamba utayaweza mambo bila kufundishwa kwanza, then kufundishwa kwa vitendo? Kuna kufundishwa darasani, alafu kuna kufundishwa kwa vitendo. Ndio maana tuna kipindi cha neno, then tuna kipindi cha practical. Tunapiga maombi hapa. Tuna risala kwanza la maombi saa 2 hadi saa 3. Ibada yetu inaanza saa 3. Ile tuweka saa 2 makusudi. Ile ya saa 2 hadi saa 3 ni lisali moja la maombi. Ili nini? Mtu anapompa Yesu maisha yake. Anajua mimi wakati nimeokoka sikuwa najua kuomba, sikuwa najua. Huyu hapa shahidi yangu, alikuwa mwalimu wangu. Mimi mke wangu ndio mwalimu wangu kwenye mambo ya kiroho. Sasa nilikuwa na ile sema kwamba shule ndio tulitokea na hadi tunamaliza shule hamna mpango wa kuoana, si hatuna mahusiano. Hadi tumeenda vyuo huko mbele. Nilikuwa sio kusema kumbe pasta alikuwa tangu shule. Sasa na wewe uko shule ukaanza kuweka mapenzi badala ya shule. Sawa, shule. Ukiwa shule soma. Sawa ile? Wenyewe wanafunzi mkiwa shule kitabu. Sawa? Mapenzi na kitabu hamna. Hauwezi kuchanganya. Ukiwa shule shule. Sawa? Sasa nyinyi waolevu huku chuo ukiwa na mchumba mna shida. Si ndio kwenda kuoa? Ila huku chini wewe uko ulevu, levu. Na mkaka na mdada. Sawa? Kwa tuko tunaishi sasa. Yeye ndio kwa kiongozi wetu wa fellowship. Mimi sijui kuomba.
Nilikuwa nikiingia kuomba dakika 5 naziona nyingi mno. Dakika 2 zinanitosha hizi. Nishamaliza kila kitu. Nishapiga summary inanitosha kabisa. Muda uliobaki nasinzia tu. Siku moja wakaweka mfungo. Mfungo mimi tangu mimi nilikuwa sifungi. Na nilikuwa nasema yani kama kufunga ndio nenda mbinguni, niko tayari kwenda motoni. Nilikuwa sioni shida. Unajua mimi sasa sijaokoka. Kwa mtu akiniambia motoni, naambia kwani motoni nenda miti, sio nenda watu. Kwa nasema kama kufunga ni kwenda mbinguni, mimi niko tayari kwenda motoni. Nilikuwa nishafunga ndoa na tumbo. Nishafunga ndoa na tumbo. Dani, upo? Mzima? Nilikuwa nishafunga ndoa na tumbo. Sasa ndio nimeokoka okoka sasa, ile sekondari A level ndio nimeokoka okoka, ni bado najitafuta tafuta najijenga. Hata miezi miwili bado wakatangaza mfungo wa siku 3 kavu. Nikapiga hesabu 3 kavu. Kaida yangu ile shule si tuliosoma ilikuwa shule ya ilikuwa ni private, tunaishi kama chuo, yani shule kama chuo. Kwa nilikuwa nikiamka asubuhi, nikimaliza tukupiga mswaki, naenda kwanza mtaani. Napiga chai na chapati 2, ndio narudi sasa kuanza vipindi saa 2 ndio naingia darasani baada ya kuwa nimeshakunywa chai. Nilikuwa nasema kibosi. Then saa 4 ndio tunakunywa saa chai na mkate ile wa shuleni. Ila mimi kwanza nishaanza wa kwangu. Nilikuwa yani swala la njaa kwangu ilikuwa hatuelewani. Ghafla mfungo huu hapo. Na mimi nikasema hamna shida. Saa 4 imefika, niko vibaya. Yaani vibaya kama vile nina wiki sijala, niko mbaya, yani hamna kinachoenda. Kila kitu kimekataa. Nasema isiwe shida, kwani kuna shida gani? Mfungo kwani kuna nini niona? Nikatoka darasani, nikazunguka nyuma ya shule, kitaa. Sasa nikasema kwa sababu hapa tumefunga nao hapo shule, siendi kwenye foleni ya chai. Nikaenda zangu mtaani. Nikapiga chai kwanza na chapati kama 3. Tumbo liko safi, nikarudi. Saa 8 nikaenda mtaani nikapiga sahani la wali nikarudi. Usiku tunaomba, sasa tulikuwa tunaombea maktaba, maabara. Tunaomba, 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 tunaomba. Ghafla nikasikia wife hapa anasema kuna mtu ndani ametusaliti. Ameenda akara. Ajiseme ni nani? Akasema sasa hapa. Alafu muda huo tu tunasema na Hilda, tulikuwa na darasa moja. Hilda naye tuone kwenye yeye alikuwa kwenye ile kumri ya maombi. Sasa hapa mbona inakuwa issue? Sasa unajua kusema ni mimi, cheki mwanaume mzima kweli. Wadada wamefunga. Mimi mwanaume na ndevu zangu zote nashindwa. Ila Mungu mwema, nikasema sababu unasemaje nini? Mficha nini unasemaga? Maradhi kifo umuumbua, si ndio? Kwa nikasema bana mimi kwa kweli nilitoka nikala njaa ilikuwa issue. Sasa kesho usile. Tunaomba hapo Mungu akusamehe, lakini kesho sababu yani maombi ya mapatano. Nikasema hamna shida. Naomba Mungu. Hapo kumbuka kuomba dakika 5 ni nyingi. Sijui Biblia, mimi ndio sijui Biblia. Kwanza sijui kumiliki Biblia tangu nizaliwe, sijui kumiliki na Biblia hivi. Biblia yangu ya kwanza nimenunua mimi niko form 6, ndio Biblia yangu ya kwanza kununua. Kwa kesho tukaanza kufunga. Saa 4 mambo mbombo ngafu. Sasa hapa ni kila tena nitaumbuka. Alafu sitafua. Sasa nikasema sasa kinachofanya, kwa sababu ile njaa siwezi kuomba. Kwanza nilikuwa sijui kuomba. Kwa hiyo hata ile njaa siwezi kusema sasa ninachokifanya cha msingi tu hizi siku ziishe kwanza. Niyo nimeomba, niyo sijaomba. Nikatoka darasani nikaenda kitandani, nikavuta shuka. Nasema hapa nalala hadi maombi yaishe, yani hadi mfungo uishe. Cha msingi tu kwanza niweze kupita hizi siku. Mambo mengine Mungu anajua mwenyewe. Nimeomba sijaomba, anajua moyo wangu. Kwa nikaenda nikapiga usingizi. Usingizi ni hauji, unahesabu kenchi tu. Sasa uzuri ile shule kama hauna nidhamu binafsi unafeli. Kwa sababu haufuatiliwi, yani shule kama chuo. Kwa nikaenda zangu nikavuta kitandani, shuka mchana. Na naona kama masaa yaende afike jioni, twende tukaombe, afu kesho ije. Nimekaa nadhani akasensi kitu. Akaandika mistari ya Biblia. Akamtuma mtu mpelekee Alphaxard. Baki na akaniletea nilivyo, nikasoma ile mistari nikapata nguvu. Nikanyanyuka. Nikarudi class. Yaani nilisoma tu, mimi ndio sijui mistari iko wapi. Mimi nilisoma tu kile karatasi kote na mistari ile, nikapita kwenye Biblia nikaangalia. Unajua Mungu bana, Mungu ni wa rehema sana. Soma nisoma nikaomba. Si nilisoma afu sikuomba. Sawa.
Yaani nilivyosoma kuna namna nijisikia tu nguvu, nikajisikia na uwezo, nikaendelea, nikarudi class nikakaa. Nikisikia nimechoka naenda nalala kidogo, napumzika, narudi. Sasa unajua ule mfungo kipindi hicho hauli chakula wala haunywi maji. Sasa hizi unaweza kufunga ukanywa na maji. Tukawa hatunywi maji. Zile siku zikaisha. Kuanzia pale ikawa kufunga wakisema mfungo nafunga. Wakisema mfungo nafunga. Tukaenda. Nikatoka kwenye dakika 5 nikaenda dakika 10. Nikatoka dakika 10 nikaenda nusu saa. Naomba yakiisha natulia. Wao wanaendelea kuomba we, wanaendelea kuomba we. Mimi nimetulia zangu, usingizi unakuja, nalala, nikishtuka wanaendelea na mimi naendelea na hivyo hivyo. Ila nilichokuwa nafanya nilikuwa siachi kwenda kwenye nini? Sasa sikiliza, ratiba ilikuwa ngumu. Unaona, sikiliza ratiba, si ratiba ilikuwa ngumu. Asubuhi saa 2 asubuhi mpaka saa 10, saa 8 mchana darasani. Unatoka unaenda kula, unarudi darasani mpaka saa 11 jioni. Ndio unatoka mnajiandaa kwa ajili saa 12 chakula. 12 chakula, kutoka chakula moja kwa moja prepo. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Nani yule kwamba mkali siku viboko huko nje, unaingia darasani unasoma mpaka saa 4 usiku. Hiyo saa 4 ndio mnafanya group discussion. Tunafanya group discussion mpaka saa 7. Saa 7 tunasema ndio tunaingia kwenye maombi. Ukiingia kwenye maombi tunajikuta tumeomba mpaka saa 12 asubuhi. Kwa hiyo swala la kukaa wiki hujalala ilikuwa ni kawaida. Unaona? Yaani ilifika mahali chumbani, unaingia chumbani kwenda kuchukua mswaki na kupaka mafuta au kwenda kuoga, basi unakaa wiki haujalala. Iko ni kitu sababu kila hiyo ndio ratiba ya kila siku. Tunasema kwamba tukiingia kwenye maombi tunasema tutaomba masaa 2. Sawa. Tunajikuta hadi asubuhi natukuta. Kwa nilichoamua ni kwamba nimeamua kuokoka kwa makusudi, na nataka nivifahamu hivi vitu nijue. Kwa hiyo niwe naweza niwe siwezi, nitakuwepo eneo la tukio. Nikiomba dakika 5 wao wanaendelea, natulia, nasikiliza. Kwa sababu chuma hunoa chuma. Ndivyo mtu anaovyo uso wa rafiki yake. Kwa nikijiweka kwenye hayo mazingira nitakuwa vile. Sawa? Muda sio mrefu na mimi nikaanza kuweza, naenda nao, naenda nao, naenda nao. Sasa usifikiri kuhubiri nimeanza leo. Kuhubiri mimi nimeanza tangu shule. Nilivyookoka nilikuwa na moto. Walikuwa ikafika mahali wananipa kasfeta, sijui UKWATA, sijui TYCS. Mimi nilikuwa ni, yani tangu zamani nilikuwa ni mtembea pote, nilikuwa sina chama. Tangu zamani nilivyookoka tu nikajikata kwenye vikundi. Nikawa nipo tu mtembea pote yani. Kwa CASFETA akiniita tuandalie neno. Kumbuka ndio nimeokoka, ndio Biblia yangu kwanza nimenunua. Sije kusoma Biblia. Na katu natafakari, napofungua popote panafungua, nasoma, kuna vitu naelewa. Nikienda nikihubiri, wao wanaona wamepata mpaka wanashangaa, uko vizuri. Nikitoka mimi hata sikumbuki. Baada pale siku mbili nilifundisha wapi usiniulize. Lakini wanapata kitu. Mungu akawa anaangalia moyo. Kwa nini? Nilikuwa niko kwenye mazoezi. Sawa? Si ndio? Leo hii ukiona tunasimama hapa tunafundisha, tulianzia mahali ambapo hatujui. Saa hizi hata ukiniambia nifunge mwezi kavu, naweza nikafunga. Ila nilikuwa siwezi kufunga hata siku moja masaa 12, nilikuwa siwezi. Si ndio? Sikiliza, haijalishi umesoma vitu kiasi gani, lakini maarifa bila kupata eneo la mazoezi, ubora wa mtu umefichwa ndani ya mazoezi yake. Ubora wako uko ndani ya wewe kufanyia mambo mazoezi. Yale unayofundishwa, yale unayohubiriwa, yale unayoyasoma yamefichwa ndani ya mazoezi. Tunaelewana? Tunaelewana? Mtu anawaza mimi labda mimi na kipaji cha kuchekesha, mimi na kipaji nataka niwe mchekeshaji. Unasubiri siku ambapo nguvu za Mungu zikushukie, Roho wa Mungu atangaze, wewe ndiwe mwanangu niliyekuleta kwa ajili ya kuchekesha watu, sasa ingia kuwachekeshe. Haitatokea mpaka siku nakufa. Mungu akishaweka ndani yako, ni swala la kwako kuanza kunoa, kuweka kwenye mazoezi. Makusanyiko kama haya unajitokeza tu, unachekesha, hata kama watu hawacheki, utakuja kuchekesha mbele kwa mbele. Kuna mchekeshaji mmoja, siwezi kumtaja jina. Juzi nimeona kiklipu chake, eti yuko Dubai, anasema mimi ndio mchekeshaji wa kwanza kutembelea gari la Tesla la Elon Musk, mchekeshaji wa kwanza wa Tanzania. Na ni kweli ameenda akapokea na hilo, lakini ukisikiza, mimi sijai kumsikiliza nikacheka, sijawahi. Yaani mpaka nasema gasa anachekesha, yaani nikimsikiliza mimi hadi kuchekesha, sijai kumsikiliza nikacheka hata siku hii. Namsikiliza afu nashangaa tu anacheka, anacheka nini? Sio cha maana anachokiongea. Sio yaani unaona tu anaongea ugoro, hamna chochote cha maana. Ila leo hii ana hela, alienda Kongo akapokelewa na umati mkubwa mpaka unashangaa, ana kitu gani?
Sasa ndio wale wanaotumia nguvu za giza tu. Watu wengine pale wanafunika na upako wa kipepo, hata hawajielewi. Kwa sababu ukisikiliza hamna cha maana anachokiongea, hamna cha kuchekesha anacho, mimi nasikiliza hamna ninachocheka. Ila leo hii mazoezi aliamua kujivisha bomu, anasema lilipukie mbele kwa mbele. Vikigoma lakini nimejaribu, si ndio? Wewe endelea kukaa chumbani kwako. Sawa? Endelea kukaa chumbani kwako. Unasubiri siku Yesu arudi akuchukue akupeleke katikati ya umati mkubwa kwamba umejaza ukumbi wa Diamond Jubilee au ukumbi wa Mlimani City kwamba pa sasa umeweka tangazo watu wamekuja, endelea, endelea. Utasubiri mpaka Yesu anarudi. Tuelewana? Chochote kile ambacho Yesu ameweka ndani ya moyo wako, chochote kile ameweka ndani ya moyo wako, chochote kile ameweka ndani ya moyo wako, uwe ni ujuzi wowote, maarifa yoyote, iwe umeyapata shuleni kwa kusoma, umejifunza kwa kuona kwa watu wengine, weka kwenye mazoezi. Weka kwenye mazoezi, weka kwenye mazoezi. Unaelewa? Unasikia Kevi? Saa nyingine unaamua kujilipua. Unamta sio kila mtu anakujua. Mtu akwambia bana natafuta fundi ujenzi, mwambie mimi najenga, mimi niko hapa, mimi ni fundi, nipe. Anakupa hata ukikosea. Ndio unajifunza, ujifunza. Nenda kwa madaktari, wanajifunza kwenye miili ya watu walio hai. Nenda pale Muhimbili pale au shule hizi hospitali za rufaa. Wanafunzi wakishatoka shule wanaenda kujifunzia live. Kama ni operation wanapewa mtu pasua. Wakikosea pote na pote, yuko shuleni. Sawa? Yuko shule. Tarehe moja mama wangu alidondoka, akavunja mfupa wa paja, akavunja na mfupa wa mkono. Akaenda akawekewa kwenye hospitali moja sitataja jina, akawekewa mfupa nani, akafanya operation, akawekwa chuma. Matokeo yake amerudi nyumbani akaanza kupata maumivu makali. Kurudi kwenye x-ray, screw zote zile za chuma zilizowekwa zimefunguka. Chuma kimekaa vibaya. Kuhama hospitali kwenda pengine, daktari bingwa anaangalia, anasema huyu aliyefunga huyu ana matatizo. Screw hakuzifikisha mwisho, alizilishia katikati. Itakiwa ikifungwa hapa itokee upande huu, yeye zilishia katikati. Alafu chuma alivyokiweka, ameweka oversize, kimepitiliza, yani kiko nje ya eneo ambalo linaendelea ugonjwa. Sasa ushangai. Unajua hapo unajua, kumbe huyu aliyefanya ni mwanafunzi. Hawajali wanapotea unakosea, ndio anajifunzia humo ndani. Kwa hiyo ikabidi jana afanye operation ya nyingine kurekebisha yale yaliyotokea kwa ajili ya kutokujua kwa mtu mmoja. Lakini ndio hivyo tena, sasa kule unaenda unalipa na hela, sio hela ndogo. Unalipa na hela, mtu ameumia, ile ni nusu ya mauti, unapigwa sindano operation. Walimpeleka sio tangu saa ngapi? Siku nzima tangu asubuhi walimchukua wakampeleka huko, karudi jioni. Alafu mtu mwenyewe kakosea na kukosea. Ukisoma historia ya daktari utashangaa. Walikuwa wakitaka kujifunza mtoto tumboni anakaaje na mambo yakoje, wanachukua mwanamke mwenye mimba kabisa, yuko hai sababu akiwa amekufa siwezi kaona. Wanachukua mwanamke mwenye mimba kabisa ambaye kwa hiyo anaweka, wanapasua tumbo, akifa pote na pote. Ndio walivyojifunza. Unadhani wajifunzaje? Wanataka kujifunza moyo, wanachukua kipindi hicho wanachukua mtu ambaye moyo una pump kabisa hivi. Kama ni lijambazi huko wanajua wenyewe wanachukua watu gani. Kama wamerutwa kwa lina ndugu pote ya pote, wanachukua na pasua, mbona pa unapumua na kuona unavyo pump na unavyofanya ufungeje ufanye, ndivyo walivyojifunza. Leo hii wanatumia maiti, lakini wanatumia maiti baada ya kuwa watu washajifunzia kwenye watu walio hai. Tuelewana?
Amen.
Tuelewana?
Amen.
Amen.
Ubora wa mtu umefichwa kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye mazoezi. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ndio maana mafunzo ya mazoezi yanastiki sana, yanakaa sana kuliko mafunzo ya maarifa, yani mafunzo kwa vitendo. Sawa? Skills, ujuzi ambao umepatikana kwa vitendo unabaki sana kichwani kuliko ujuzi ambao umepatikana kwa kwanza sio ujuzi, kuliko maarifa ambayo umepata kwa kusoma, kwa kufundishwa. Wakati nasoma A level na O level nilikuwa najitahidi sana, natafuta video za masomo yale, nakuwa naweka nasikiliza nikiwa naona, kwa sababu nakuwa najua nikikiona kitu sitakisahau. Kwa hiyo nilikuwa nikifika labda kwenye topic labda ya utoaji taka mwilini, excretion, natafuta na download naweka.
Nakuwa nasoma, alafu nikisoma naenda kuangalia. Naangalia, nakuwa naelezea kwa picha, kwa picha, kwa picha, na nakuwa naona kinachofanyika. Nikitoka hapo hata nikiwa nimesinzia, nakumbuka kila kitu, yani sababu ulichokiona. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo maarifa, ujuzi uliopata kwa njia ya vitendo hautoki kirahisi, hausahau kirahisi kama uliousoma na kuelezewa. Ndio maana kanisani tunakuwa tuna programs mbalimbali. Sikiliza. Kama wewe unadhani unajua kuomba, hujajua kuomba bado. Sawa? Kama unadhani unajua kuomba, wewe hujajua kuomba bado. Kuna watu waliomba. Kuna watu waliomba. Unalala, yani nikwambie sasa, unalala na njaa, afu umerelax. Unajua, sikiliza nikwambie, mtu yeyote ambaye anataka kesho yake iwe nzuri lazima apende historia. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana? Mtu yeyote ambaye hapendi historia hawezi kufanya kesho yake kuwa nzuri. Kwa sababu hekima imefichwa kwenye mambo mawili. Hekima ni combination, ni mchanganyo wa mambo yajayo na mambo ya nyuma. Ni mchanganyo wa forecasting na experience. Ni mchanganyo wa utabiri wa kesho unayokusudia na kesho, na juzi uliyopita ukavichanganya pamoja, ndio vinakupa hekima. Sababu hekima ni uwezo wa kujua jambo sahihi la kufanya, mahali sahihi, kwa wakati sahihi na kwa njia sahihi. Kwa lazima uchukue kesho ya kwako uichanganye na juzi ya watu wengine. Ukiweka pamoja unapata hekima. Uangalie watu ambao walishakutangulia walikopita, walipitaje, walifanyaje. Sasa ukipita unasikia kuna mtu aliyekuwa, nilikwambia last week kile kipindi kwamba kuna mtu aliyekuwa na kituo cha kulelea watoto, aliyekuwa hakuwahi kuomba popote chakula cha kulisha watoto, na alikuwa hana chanzo. Kazi yake ilikuwa ni kuomba Mungu. Anaamka tu anambia chukueni vikombe nendeni dining. Anaingia kwenye kuomba. Ghafla from nowhere watapata chakula. Wewe ukikaa njaa siku moja unalia mchana hadi usiku. Magoti yako Mungu alikupa nini? Sasa hautajua kuomba lisali moja. Hautajua kuomba lisali kama hauna mahali pa kuwa trained. Hauna mahali pa kuwa trained. Lazima uattend training. Ujifunze kwa vitendo. Tukiwa hapa kanisani, tukisema omba, usikae kimya, omba. Ilifika mahali nikakaa nikasema, hii naomba dakika 5. Unaona wengine wana flow, wana flow. Wao maneno wanapata wapi? Wao wanaombaje? Kwa nikaamua kwamba niwe nina cha kuomba, niwe sina cha kuomba, niwe nina neno, niwe sina neno. Kinywa changu hakitakaa kimya hata kama nikurudia maneno. Kwa kipindi kile najifunza kwamba tunapelekwa ile saa 7 usiku mpaka asubuhi. Nikaamua kwamba ili nisilale kwanza, sikai. Na kwa mimi natembea tembea. Ili nini? Ili nisilale. Cha pili, ili nisiwe bored, siruhusu kinywa changu kifumbe. Niwe najua cha kuombea, niwe sijui cha kuombea. Niwe na cha kusema, niwe sina cha kusema, ila siruhusu kinywa changu kifumbe. Kwa hata kama sina cha kusema, narudia yale nilikuwa nishayasema. Tarudia tu, nitarudia tu. Mwisho wa siku unajua nimekamata na mimi moto, nikaanza kuomba. Tunaelewana? Leo hii mimi hata ukinichukua ukanifungia ndani siku nzima wala hamna shida. Tutaomba tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna training ambayo naikusudia kwa makusudi. Kwa unapokuwa kwenye ibada, kila kitu ni training. Hapo unajifunza kwa kuambiwa, pia unajifunza kwa vitendo. Japo hatuombi ili kukufundisha, tunaomba kwa kadri Mungu anavyotusukuma tuombe. Lakini humo humo ndipo mpoona wewe pia unajifunza kuomba. Ndio maana Yesu alipokuwa na huzuni kiasi cha kufa, Biblia inasema akachukua wanafunzi wake akaenda nao mlimani kuomba. Akapiga hatua mbili tatu mbele yao. Ili nini? Ili aombe. Wanamtazama, hakuomba pamoja nao. Alienda mbele yao ili wao waombe, wanamtazama yeye. Wakiomba wanamtazama yeye, wakiomba wanamtazama yeye, kwamba hajaacha na sisi hatuachi, hajalala na sisi hatulali. Ndio maana anaomba kigeuka amelala, anawaamsha, ombeni, kesheni, ombeni. Msije mkaingia majaribuni, sababu roho i radhi ila mwili ni dhaifu. Kwa hiyo mnapojituma kuomba unatumikisha mwili ili mwili wako ukubaliane na hali ya kwako ya roho ambayo inataka. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Na ile consistency ukiweka ndio inayokupa. Ndio inayokupa. Unaweza kuamua, mfano mimi nimejiwekea sitoki nyumbani kama sijaomba sio chini ya lisali moja, angalau saa moja. Unajua kibiblia muda mdogo wa kuomba ni saa moja. Kama hujui Biblia, kibiblia muda mdogo ambao Biblia inautazama ni lisali moja. Yesu anambia, je, Yohana 26:41, je, hamkuweza kukesha pamoja na mimi angalau Lisali moja, unajua maana neno angalau, maana sio chini ya lisali moja. Kwa nikiamka asubuhi, hata kama nimechelewa kuamka, mengine yote atasubiri. Nitajibeba, nitaenda kwenye eneo langu la kimaombi. Nitakaa angalau lisali moja ndio natoka. Hiyo nimechelewa kuamka, hiyo nimewahi kuamka. Nikiwahi kuamka nazidisha. Nikichelewa ila lisali moja. Mengine yote atasubiri. Lazima uwe umejiwekea discipline. Kwa sababu nini? Sababu mazoezi ya muda mrefu. Mimi nimesoma procurement, eneo la biashara. Ila ukinipa kazi leo siwezi kufanya. Vitu navijua kichwani, ila vitendo sijawahi. Sawa, kwa sababu sijui kufanya kazi. Nipata kazi ya procurement. Siku niliyopata kazi, kesho yake nikaandika barua ya kuacha kazi. Yaani nimesaini mkataba leo, kesho nikaandika barua ya kuacha mkataba, ya kuvunja mkataba. Kwa nikafanya kazi mwezi mmoja tu. Sasa ilikuwa serikalini, ukienda kule serikalini wale walikuwa wafanya kazi. Wewe ukifika pale wanakupiga story ya jioni, wanakunywa chai tu. Sasa ukifika pale hamna kukufundisha. Ukifika pale mshasalimiana wanaanza story. Story, story, story hadi saa 4 wanaenda kunywa chai. Wakirudi story, story hadi mchana. Wakirudi story, story. Sasa nikaanza siku ya kwanza, siku ya pili, wiki ya kwanza nikasema ujinga. Nabeba vitabu vyangu. Nikifika na mimi sisi sijui chochote na namna kazi. Na kaza kwenye kona nasoma vitabu vya kiroho, soma vitabu vya kina Oyedepo, vya kina nani, nasoma tu. Kwa ile mwezi mzima sikuwa nafanya kazi. Nilikuwa najisomea vitabu japo nilikula mshahara. Sawa, kwa sababu nilikuta ndio utaratibu wa kwao. Alafu mimi siona mpango wa kuendelea na nishaona tayari kwamba mimi maisha yangu yote sitafanyaga tena hizi kazi. Sababu ndio nilipoacha kazi kwa ajili ya kwenda kufanya huduma. Capstone miaka 5 kuwa trained. Kwa nikajua kusema kwamba tayari nishahama uelekeo. Amen.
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 Kwa ukinipa nifanye. Nina degree ndio. Nimesoma chuo miaka 3 ndio. Nimehudhuria darasani ndio. Nimesoma vitabu vyake ndio. Nimeenda hadi nimejiregister na nikasoma kule nikawa mimi ni member wa bodi ndio. Lakini sijui hicho kitu. Nipeleke kwenye practical sijui. Kwa nini? Sababu nilikosa vitendo. Sawa? Eneo lolote lile ambalo upo, uwe ni siasa, unataka kuwa mwanasiasa, una ndoto ya kuwa mwanasiasa, tafuta wanasiasa waliofanikiwa, soma vitabu vyao, sikiliza video zao, sikiliza speech zao, wale waliokuwa genuine, acha hawa wa roho wana sasa uchwara, wale ambao kweli walikuwa wanamaanisha, jifunze kwao ili nini? Ili upate impartation. Sikiliza, swala la kujifunza ni moja, swala la kuambukizwa ni la pili. Sawa? Ndio maana kwa mtu ambaye haelewi, unaweza kukaa kanisani na usipate impartation. Tukiwa tunahubiri hatufundishi peke yake, tunafanya na impartation pia. Ili nini? Ili kuna kitu tunakuwa tumebeba. Tunapoongea tusitoe maneno peke, tunatona ile na roho ambayo imetana ile maneno, ili nini? Ili mtu akipokea apokee na ule uambukizo, ili nini? Ili umfanye kuwa vile ambavyo neno linataka. Kwa ni kazi ya mtu anadaka ajue kwamba hiki nataka iwe hivi, anadaka. Ndio nasema mtu akihubiri mtu anasikia amen, kwamba na iwe hivyo kama limevyosemwa, iwe kwangu, iwe manifested kwenye eneo fulani la maisha yangu hivyo ambavyo limetamkwa. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kumbe bado tuna muda dakika 10 zote. Hallelujah.
Amen.
Sasa sikiliza. Maarifa yanakuambia namna ya kufanya, lakini ujuzi unakuonyesha njia ya namna kinavyofanyika. Amen. Umenielewa?
Amen.
Maarifa yanakuambia kinafanyaje kazi. Ujuzi unakuonyesha njia ya namna ya kukifanya kifanye kazi. Tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Maarifa yanakuonyesha kinavyofanya kazi. Ila ujuzi unakuonyesha njia ya kukifanya kifanye kazi. Tuseme mfano, kila mtu humu ndani anajua kwamba gari linavyotembea, si ndio? Unajua gari linavyotembea. Unajua kwamba ukikanyaga sana mafuta inaenda speed. Lakini kujua linaendeshwaje ni mpaka uende shule ukasome udereva, si ndio? Kule unaenda kujifunza Kwa njia ya vitendo, au uone namna ambavyo mwingine anaendesha. Mfano, wengine hatukupita driving school. Yaani tulikuwa tukiingia kwenye gari unachungulia. Mtu naona anavyoanza kuendesha. Mimi sikupita. Nilikuwa nikipanda kwenye gari nyingine mtu naona anavyoanza, naona anavyoanza. Kati tena kingine naona kwa nikakalili kwamba ukitaka kwanza unaanza hivi, unaanza hivi, unaanza hivi. Siku moja kakangu amekuja akapaki gari na mimi nikachukua nikafanya vile vile nikatoka. Kumbe unatoka. Mara pili, mara tatu, basi kwanza hapo imetoka. Nikaendesha tu mpaka leo. Kwa sababu nilikuwa nachungulia kwa njia, lazima nilikuwa naona. Unajifunza kwa njia ya vitendo. Si ndio? Si ndio?
Amen.
Kwa hiyo maarifa yanakuonyesha kinavyofanya, yanakuonyesha utendaji kazi wake, lakini ujuzi unaonyesha namna kinavyofanya kazi. Yapo kama mambo 11 ambayo wanafunzi unatoa. Wanafunzi unatoa mambo 11, mambo ambayo utayapata ndani ya wanafunzi. Nitaka leo niongelee matano, then next time siku nyingine niongelee sita, lakini ngoja tuongelee hata moja, tusitoke bila kuongelea moja. Huku pengine niruke tuende kuongelea moja. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Faida ambazo wanafunzi unatoa. Wanafunzi unatoa. Kila kitu duniani kina faida yake na hasara yake. Na kila kitu unachokiona kinatoa faida na hasara yake kwenye maisha. Haijalishi ni kidogo kiasi gani. Kwa wewe mwenyewe ndio unaamua kitu gani ambacho unakikumbatia. Unajua ni kile kinachopatikana mfano kwenye kazi au unaposikia ajira au kitu fulani, wewe kuendelea kukumbatia ile ajira. Haleluya.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya ibada. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mungu, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa fadhili zako Bwana. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, mfalme wa mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, asante kwa uaminifu wako Bwana. Peke yako ndiwe Mungu, wala hakuna mwingine. Tunakurudishia sifa, tunakurudishia heshima, tunakurudishia utukufu, tunakurudishia nguvu Bwana, maana wewe ndiwe mtakatifu wa takatifu. Wewe ndiwe Bwana wa mabwana, wewe ndiwe Mungu wa miungu, wewe ndiwe Baba milele yote, wewe ndiwe mtakatifu wa takatifu, wewe ndiwe Mungu mwenye enzi yote. Sifa na heshima ni za kwako Bwana, utukufu ni wa kwako Bwana. Wewe ndiwe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ndiwe wa kwanza na wa mwisho. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe, hakuna mwenye ujuzi kama wewe, hakuna mwenye maarifa kama wewe, hakuna mwenye upendo kama wewe, hakuna aliye mwema kama wewe, hakuna mfariji kama wewe, hakuna mwenye fadhili kama wewe, hakuna mpaji kama wewe, hakuna kimbilio letu jingine isipokuwa wewe. Maana katikati ya milima Bwana tunainua macho yetu tukijua kwamba msaada wetu unatoka kwako wewe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Asante kwa ajili ya siku hii, asante kwa ajili ya Jumapili hii, asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa Bwana ya kuja mbele zako, ya kuja uweponi mwako. Mungu, asante kwa kufanya jambo jipya ndani ya mioyo yetu. Tunalitukuza jina lako, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Kuishi kwetu ni wewe, kutembea kwetu ni wewe, pumzi yetu ni wewe, uhai wetu ni wewe. Maana ndani yako tunaishi, ndani yako tunaenda, ndani yako Bwana tunapata kuona uhai wetu. Maana chakula chetu ni wewe, maana maji yetu ni wewe. Wewe ndiwe maji ya uzima, wewe ndiwe chakula cha uzima, wewe ndiwe ule mti ulio hai, wewe ndiwe njia yetu Bwana. Rikandoroposaya, asante kwa uaminifu wako, asante kwa utukufu wako, asante kwa uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, tunapofika mwisho kipindi hiki Bwana, ninamkabidhi mbele zako kila mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mlinde Bwana, mpiganie Bwana, Nenda pamoja naye, sema naye Bwana, jifunue kwake, muonyeshe mambo ambayo macho yake hajawahi kuona, yale mambo ambayo macho yetu hajawahi kuyaona, masikio yetu hajawahi kuyasikia, wala hajawahi kuingia katika mioyo yetu Bwana, yale ambayo umewaandalia wale wanaokupenda, mfalme wa mbingu na nchi. Nasi tuko mahali hapa tunakupenda Bwana. Hayo mambo yafunguliwe, mfalme wa mbingu na nchi, kwa wingi wa neema yako, kwa wingi wa rehema zako, kwa wingi wa fadhili zako, mbingu zikapate kufunguka, ukayanyeshe ndani ya maisha yetu Bwana, na kila mmoja sawa sana mapenzi yako akapokee baraka kwako ndani ya wiki hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Milango ya maisha yao Bwana mahali hapa ikakae wazi ndani ya wiki nzima. Chochote ambacho umekusudia kipite na akipate Bwana, kikapata kupita, kikaingia kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Na nazuia cha adui kisipite kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu, ninaomba ukapate kuimarisha afya zao, ukaimarishe maisha yao, imarisha biashara zao, imarisha kazi zao, imarisha masomo yao, imarisha kila anachogusa mkono kukifanya Bwana. Maana umesema sisi tunaokuja kwako tutakuwa kama miti iliyopandwa kando ya vijito vya maji, iliyoeneza maji mizizi katika maji ya Bwana. Umesema tutazaa matunda kwa wakati wetu, hatapukutisha matunda kabla wakati, na kile tunachofanya umesema kitafanikiwa Bwana. Litazame neno lako hilo likafanikiwa na likatimizwe kwenye maisha ya kila mmoja mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu uliyekuwepo jana, leo na hata milele. Ni Mungu unayejua kesho yetu, ni Mungu unayejua kesho kutwa yetu, unaojua mwaka kesho wa kwetu. Tusemeshe ndani ya huu mwezi Bwana, mambo ya mwaka kesho, mambo ya mwaka kesho tusemeshe Bwana. Sukuma mioyo yetu kwenye uelekeo ule ambao Bwana umekusudia juu ya maisha yetu, ili tutembee katika njia zako. Neno lako Bwana likawa ni taa ya kila mmoja mahali hapa, na ikawa ni mwangazo wa njia zetu Bwana, ili kila mmoja asikosee Bwana, akabaki kwenye njia kwako, na baraka yako ikawe dhahiri kwenye kila eneo la maisha kila mmoja mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Afya yako akiungwe Mungu ikawa ni sehemu yao. Baraka yako, ile nguvu yako ya kufanikisha Bwana ikawa ni sehemu yao. Wiki hii ikawa ni wiki ya baraka kwao, ikawa ni wiki ya furaha kwao, ikawa ni wiki ya kicheko kwao, ikawa ni wiki ya tumaini jipya kwao. Na huu mwaka Bwana, kila mmoja akaumalize akiwa mzima, akaumalize bila kilio, akaumalize bila hasara, akaumalize bila kuumia, akaumalize Bwana siku zilizobaki. Watunze watoto wako ndani ya hizi siku, nazifunika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Watunze watoto wako ndani ya hizi siku, watamie Bwana kama kuku anapotamia vifaranga vyake. Maana ulimwambia Mariamu, Roho wako, Roho wa Bwana atakuja juu yako na nguvu zake zitakufunika kama kivuli. Mungu, ndani ya hizi siku zilizobaki, Roho wako Mtakatifu Bwana amwatamie kila mmoja na biashara yake na masomo yake na ndoa yake na familia yake na watoto wake na kazi yake na kila anachokifanya Bwana, na nguvu zako ziwafunike na maeneo yao kama vivuli Bwana, kama kivuli Bwana, kama kivuli Bwana, kama kivuli Bwana, na adui asipande lolote la kwake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na heshima ni za kwako. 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 Sifa Bwana na heshima ni za kwako. Chukua sadaka yako. Sifa Bwana na heshima ni za kwako. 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 Wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Mungu, tunaleta sadaka zetu mbele zako. Sadaka yako isemeshe kitu kwa Mungu. Katika ulimwengu wa roho, sadaka ni kibebeo kinachobeba moyo wako na yale yaliyomo ndani ya moyo wako kuyapeleka mbele za Mungu. Kama kuna mambo ambayo unataka Mungu afanye, sadaka pia ni udhihirisho wa imani yako kwa Mungu. Unapoweka sadaka yako ni ishara ya imani mbele za Mungu juu ya yale ambayo umemwamini kwayo. Juu ya yale ambayo umemwamini kwayo.
Mwambie Mungu, sadaka Kornelio ilifika mbele zako, na kwa sadaka yake na maombi yake. Malaika anamwambia Kornelio, maombi yako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu na zimekuwa ni kumbusho mbele za Mungu. Kwa ni maombi yalikuwa yanaambatana na sadaka yake. Kwa sadaka ya kwako isemeshe kitu, ambatanisha na maombi ya kwako, yapeleke mbele za uso wa Bwana. Mungu mfalme wa amani, wewe peke yako ndiwe Mungu. Asante kwa kuwa ndiwe Mungu mwaminifu. Sadaka zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunazileta kwako mfalme wa amani. Ninanyunyiza damu yako juu ya hizo sadaka. Sadaka kila mmoja Bwana ambaye imewasilishwa mahali hapa, itazame kwa jicho lako la huruma na moyo wako wa upendo Bwana, ukapate kuipokea sadaka hii. Kwenye Waebrania sura ya 7 Mungu umesema kwamba hapa duniani wanapokea watu sadaka zinazotolewa, ila wewe kwa jinsi ya rohoni huko mbinguni Yesu umesema unapokea. Ndivyo neno lako linavyosema kwenye Waebrania sura ya 7. Mungu mfalme wa amani, katika jina la Yesu Kristo. Na ndio maana ulisema e Bwana kwamba Ibrahim kwa imani alipompa sadaka yake Melkisedeki, unasema na Lawi ilikuwa kwenye viuno vyake, naye alitoa sadaka. Ulipokea kwa jinsi ya rohoni, sababu Lawi alikuwa ni mzao wa 4 wa Ibrahim. Hata Isaka alikuwa hajazaliwa, Yakobo hajazaliwa, na Lawi hajazaliwa. Ila unasema Ibrahim alipotoa na yeye alitoa. Alipokea Melkisedeki huku duniani, ila mbinguni wewe Mungu ulipokea sadaka zao, ukagusa na uzao wao. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tusitoe bure Bwana. Sadaka tusiwe bure mbele zako, ipate kibali kwako mfalme wa mbingu na nchi. Ninanyunyizia damu yako kuitakasa Bwana. Na unasema Yesu ni mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inanena mema kuliko damu ya Habili. Mungu, hiyo damu ikanene mema juu ya sadaka ya kila mmoja, inene mema kwenye masikio yako, inene mema juu ya biashara zao, inene mema juu ya familia zao, inene mema juu ya watoto wao, inene mema juu ya shule yao, inene mema juu ya masomo yao, inene mema juu ya mipango walio nayo, inene mema Bwana juu ya maisha yao ya kiroho, inene mema juu ya uzao wao, inene mema juu ya kesho yao, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Bwana ikaseme siku zote mbele yako juu ya maisha yao, juu ya maeneo mbalimbali ambayo yamebebeshwa ndani ya hizo sadaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunatoa kama ishara Bwana ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu, ya kwamba wewe ni Mungu mwaminifu, na umesema uaminifu wako Bwana ni ngao na kigao, ni ngao na kigao, ni ngao. Maana yake Bwana, sadaka unazotoa kwa njia ya uaminifu wako inakuwa ni ngao kukinga mishahara yoyote ya adui juu ya maeneo mbalimbali ambayo tumeyataja ndani ya hizo sadaka. Nami naomba Bwana uaminifu wako ukawe ngao kwenye maeneo mbalimbali ambayo wametamka, tumetamkia juu ya hizi sadaka Bwana, ngao kwenye biashara zetu, ngao kwenye familia zetu, ngao kwenye uchumi wetu, ngao kwa watoto wetu, ngao kwenye elimu zetu, ngao kwenye maeneo yote ambayo Bwana yamebebeshwa mahali hapa, kwamba ni ngao na kigao. Kigao Mungu kinawakilisha uimara, kwamba hatutaondoshwa, kwamba hatutayumbishwa, kwamba hatutaangushwa na kila eneo e Bwana ambayo nimebebeshwa ndani ya hizo sadaka. Uaminifu wako ukasimame kama kigao na kama ngao kwenye maeneo yote ambayo yamebebeshwa kwa uwezo wa damu yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Damu yako unasema ilimwagika kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Iende damu yako kwenye maeneo yote kabla ya kuanzishwa kwenye misingi ya hayo mambo, damu yako ikapite na kuimarisha, ikakae hapo Bwana siku zote za maisha yetu na za vizazi vyetu. Litukuzwe na libarikiwe jina lako. Pokea sadaka zetu Bwana, zikawe na manukato mazuri mbele zako kama sadaka Habili, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na wiki hii nzima, Mungu mfalme wa mbingu na nchi, mauti haitatajwa kwa kinywa cha kila mmoja, na laana haitaonekana kwa kila mmoja. Wingu lako tukufu likawafunike wiki nzima, na nuru za uso wako ziwamulikie, ziwaangazie kwenye kila eneo la maisha yao kwa muda wa wiki nzima Bwana na kuendelea, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na kila mtu ambaye anaamini aseme kwake imekuwa, aseme amen, katika jina la Yesu Kristo. Mungu abariki, muwe na wiki njema.